Watanzania wenzangu, wanasimba wenzangu, wapenda michezo wenzangu, hii kipindi ni kigumu, kipindi huu msiba ni mkubwa. Kwa tutulie, tusipaniki. Tusipaniki. Kama nilivyosema awali, hakuna aliyetarajia, lakini hatuna namna. Mungu amependezwa naye zaidi. Mungu ndiye aliyemleta duniani na Mungu ndiye aliyemchukua. Kwa hiyo sisi tukubaliane na hii hali. Wana Simba tutulie, tusipaniki. Tusipaniki kabisa. Mungu atatuletea Zakaria Hans Poppe mwingine, hata kama ni miaka 10 ijayo, hata miaka 20 ijayo. Lakini Mungu amependezwa naye zaidi. Kazi aliyofanya hapa duniani, kazi aliyofanyia Simba imeishia hapo kwa Hans Poppe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari yako mpenzi unanitazama kupitia HBTV. Ni mtangazaji wako Derek David Kaimba. Hii leo nimekuja katika tawi hili la Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club jijini Ubungo, ambao nikutaka kujua wameguswa vipi juu ya kifo cha aliyekuwa katibu mtendaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Hans Poppe Zakaria. Hapa nilipo niko na viongozi wa tawi la Ubungo la Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakielezea juu ya msiba aliyekuwa kaimu mtendaji wa kikosi cha Simba Hans Poppe Zakaria. Habari yako mkuu?
Asante bwana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hem, tuelezee nyinyi kama tawi la Simba la hapa Ubungo mmeguswa vipi kuelekea msiba huu?
Kwanza kwa majina naitwa Tobias John, katibu wa tawi la Simba Riverside, tawi namba 8. Msiba huu umetugusa sana wa Tanzania kwa sababu Hans Poppe ni mwanachama mwenzetu, nimemfahamu toka mwaka 95. Ni mpiganaji. Mtanzania yoyote yule mpenzi wa mpira anamfahamu Hans Poppe. Alikuwa na misimamo, alikuwa kiongozi wetu shupavu, alipigania Simba mwanzo mwisho. Hata hela zake za usajili alikuwa anajitoa, anatoa, anapigania Simba. Mikoa mbalimbali tumeenda naye, namfahamu vizuri sana Hans Poppe. Kwa hiyo ni pigo sana kwa Watanzania. Mungu amemchukua, lakini tumeumia. Hatukutarajia kipindi kama ataondoka, lakini mipango ya Mungu hatuwezi kuizuia. Yaani kwa hapa Tanzania kwa kweli ameacha pengo kubwa sana sana, hasa kwenye tasnia ya michezo ya mpira. Alikuwa ni mtu hatukaenda naye uwanjani, hatukimwona uwanjani kuna kitu mashabiki tunahamasika. Kwa hiyo tumempoteza kiongozi mashuhuri sana sana sana. Hatukimsikia kwenye media akiongea, alikuwa anaongea anajiamini kwanza. Akisema usajili wa mwaka huu wana Simba tutulie, na tunatulia, usajili unatuletea wachezaji wazuri. Hata kusimama Simba kufika leo hii, Simba imesimama mahali pale, Hans Poppe ni mmoja wapo. Amefanya usajili, scout yake iko vizuri. Kwa kweli mishahara wachezaji wanalipwa kwa wakati, na yeye amechangia kwa kiasi kikubwa. Kipindi cha kina Veva yuko cha nyuma, wanasema ametutuliza sana. Tulikuwa na changamoto za mishahara kwenye usajili, lakini alikuwa anatueleza wana Simba mtulie, haya mambo ya mpito. Na kweli kwa mpito, sasa hivi Simba imetulia. Kwa Hans Poppe ametupa pigo kubwa sana wana Simba. Sana sana sana. Litachukua muda kuzibwa, lakini kwa kweli ni changamoto kubwa sana ametuachia. Kwa hiyo mimi kama mshabiki mwenzake wa Simba, Mtanzania mwenzake wa Simba, na wasio na Simba kipindi hiki tutulie. Tutulie, ni msiba umetukuta, hatuna namna. Tujadili tunamhifadhije mwenzetu. Kwa kweli yani ukimzungumzia Hans Poppe unaizungumzia Tanzania. Hata pale TFF ukienda kumzungumzia Hans Poppe wanamfahamu, ameshika nyadhifa mbalimbali hapa Tanzania. Nyadhifa mbalimbali hapa Tanzania kwenye football. Kwa hiyo tutulie Tanzania kwa ujumla, huu ni msiba mkubwa. Tutulie. Mungu atatuletea mtu mwingine. Lakini kwa kipindi hiki kweli ni majonzi makubwa, hatukutarajia. Na kifo huwa hakitarajiwi. Hakuna mtu anayetarajia kuumwa au kufa. Lakini tatizo likitokea basi tukubaliane nalo.
Lakini tunaona yako mambo mengi aliyafanya Hans Poppe katika sakata zima la usajili. Tunaangalia usajili wa Mbwana Ali Samatta ambaye leo hii anakipiga katika pale Ubelgiji klabu ya Eloya. Tunaangalia pia usajili wa Emmanuel Okwi ambaye leo hii pia yuko nje. Tunaangalia pia pamoja na usajili wa Clatous Chota Chama ambaye aliweza kumtoa kutoka Zambia kumleta mpaka Tanzania. Lakini pia vile vile Larry Bwalya, unauzungumziaje usajili? Je, unauzungumziaje kamati ambayo iliyobakia? Ni nini kifanye ili kuweza kuyaenzi yale ambayo aliyokuwa akiyafanya marehemu Hans Poppe Zakaria?
Asante mtangazaji. Uongozi uliobaki kwenye kamati ile ya usajili itabidi kwa kipindi hiki watulie, wasifanye mambo kwa papala. Watulie, timu usajili imeshamaliza dirisha hili. Kwa hiyo wachezaji walioletwa awali walikuwa ni wazuri, wazuri sana sana sana. Mimi toka Simba nimeanza kuishabikia nikiwa nasoma darasa la pili. Kwa hiyo usajili wa miaka hii mitatu minne hii umenikosha sana. Hatujawahi kufanya usajili wa namna hiyo. Kwanza usajili kwamba tunaonyesha usajili mzuri, mfano tu mdogo wa kuuza wachezaji. Hatujawahi kuuza mchezaji wa bilioni miaka yote ya nyuma toka mimi Simba naifahamu. Lakini mwaka huu tumeuza mchezaji kuanzia bilioni 2 kuendelea. Ina maana tulikuwa Simba tumewekeza vizuri, viongozi tuliokuwa wachagua kwenye kamati ya usajili walikuwa wako vizuri, na Simba ilifanya vizuri. Afrika nzima sasa hivi wanaitambua Simba kwa sababu ya kufanya vizuri. Kwa hata viongozi waliobaki akina Magoli na wengineo, kwa kipindi hiki tuko pamoja kwenye msiba. Msiba ukiisha, basi viongozi watakutana tena kujadili pale walipoishia na Hans Poppe, watapaendeleza. Hans Poppe ameleta mambo mazuri. Yale mabaya tusiyaseme ya Hans Poppe, tuige yale mazuri ambayo alipoishia sisi tuyaendeleze. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, lakini Hans Poppe pale Simba 99% amefanya mambo mazuri, mambo makubwa. Ilifika mahali kipindi fulani Hans Poppe alikuwa anatoa hela zake mfukoni, anasajili. Hans Poppe amewakabidhi magari wachezaji mbalimbali, sitaki kuwataja. Ametoa nauli zake Hans Poppe kuwapeleka mikoani Simba kukodi mabasi. Hans Poppe amefanya mambo makubwa sana. Kwa hivyo kamati ya usajili ya Simba kiongozwa na Magoli watulie. Mungu ametwaa. Mungu ndo amempenda zaidi. Sisi tulikuwa tunampenda na Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo tuwatulie, usajili uendelee kama kawaida. Wana Simba tutulie, Simba iendelee kuwa na utulivu. Utulivu huwa unaleta amani. Kama hakuna utulivu, ujue kwenye hiyo klabu hamna amani. Amani inapatikana ikiwa na utulivu. Kwa wana Simba tutulie, yametukuta, hatuna namna ya kuepusha nayo. Tutamwenzi sana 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 sana, tutamkumbuka sana kwa mambo mengi. Yaani mimi ni machache nimetaja ni mawili tu, lakini mambo mengi mengi Hans Poppe amefanya mazuri. Ametutoa wachezaji, nakumbuka Okwi amemleta Hans Poppe pale zaidi ya mara tatu. Anampigania, anamlipa mshahara, anampa mpaka gari lake atembelee. Mpaka nyumba zake anatoa wachezaji wakae. Kama kuna kipindi Simba tulipita kwenye mpito hata kushindwa kuwalipa wachezaji mishahara na hela za usajili, lakini Hans Poppe anatoa hela zake kwenye magari huko, anajua mwenyewe kwanza toa wapi. Hiyo ni kwenye magari, kwa sababu Hans Poppe ana miradi mingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kipindi chake alichotukua pamoja naye Simba. Na hata huko akienda huko mbinguni nako kuna Simba huko, ataendeleza. Huko mbinguni anakoenda kuna watu wa Simba wapo huko, wapo malaika, ataendelea nao kuwa Simba. Kwa hiyo kuondoka hapa duniani sawa, lakini hata huko mbinguni anakoenda kuna wanachama wengine wana Simba, Simba wake ataendeleza huko.
Unamwambia nini shabiki anayekutazama kupitia HBTV kuhusu jambo hili ambalo limetokea kwa mashabiki wa Simba Sports Club?
Na wasihi wa Tanzania wenzangu, wana Simba wenzangu, wapenda michezo wenzangu, hii kipindi ni kigumu, kipindi huu msiba ni mkubwa. Kwa hiyo tutulie, tusipaniki. Tusipaniki. Kama nilivyosema awali, hakuna aliyetarajia, lakini hatuna namna. Mungu amependezwa naye zaidi. Mungu ndiye aliyemleta duniani na Mungu ndiye aliyemchukua. Kwa hiyo sisi tukubaliane na hii hali. Wana Simba tutulie, tusipaniki. Tusipaniki kabisa. Mungu atatuletea Zakaria Hans Poppe mwingine, hata kama ni miaka 10 ijayo, hata miaka 20 ijayo. Lakini Mungu amependezwa naye zaidi. Kazi aliyofanya hapa duniani, kazi aliyofanyia Simba imeishia hapa kwa Hans Poppe. Mimi na watazamaji wengine wa Tanzania wengine, tuchukue yale Hans Poppe mazuri, tuyafanyie kazi, tuendeleze pale poishia Hans Poppe.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Tobias John, mwenyeji wa Mbeya, katibu wa tawi la Ubungo Riverside. Niko na mwenyekiti mwenzangu na mwenyekiti hapa.
Okay, nikiripoti kutokea hapa HBTV, ni mimi mtangazaji wako Derek David Kahimba. Tunayo mengi ya kutaarifu juu ya jambo hili, lakini kwa haya machache tunasema asante na shukrani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.